Isikize aya iliyoko katika Suratu Nur. Mwenyezi Mungu anavyotueleza asema, azaniyatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume. Suala litakuja, kwa nini kwenye zinaa Mwenyezi Mungu akaanza mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume? Kwa nini? Pengine utasema uko umuhimu wa mimi kuliuliza hili swali ama kulijadili hichi kipengee. Naam, iko muhimu. Huku Mwenyezi Mungu akasema asariqu wasariqa, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke. Sasa angalia Qur'ani namna gani, neno kwa neno lina maana yake, mpangilio uliopangwa una maana yake. Mwenyezi Mungu alipokuwa yuwazungumzia wazinifu, ameanza mzinifu mwanamke. Alipozungumzia kuhusu wizi, anzungumzia wanaume kwanza. Hapa picture yenyewe ushaielewa sasa kidogo. Wanaume ndio viongozi katika masala ya kuiba. Wanaume ni wizi ajabu. Wewe ukitaka biashara yako iibiwe, basi kwanza ika mwanamume, na ukitaka biashara yako ihifadhike, basi ujue masala ya kuibiwa, basi ukimweka mwanamke ile biashara iko more safer than kuweka mwanamume. Si kwamba wanawake hawaibi, nielewe, wanawake wanaiba. Said Muhammad asema rahimahullah, wanawake huiba kiuhodari, wanaume huiba kijabari. Mwanamume akiiba yuaiba kijabari, atanifanya nini? Ngoja nitamwibia. Mshahara wapewa, kisha na tip wapewa, na insurance walipiwa, kisha nitaiba. Kijabari mwana, lakini mwanamke ataiba kihodari. Mwanamume ndio akaekwa kiongozi katika masala ya wizi, lakini kwenye masala ya zinaa wanawake ndio wanshika bendera wao, si wanaume. Ndio Mwenyezi Mungu akaanza mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, wakishikwa kwa sheria ya dini ya Kiislamu watakula mboko 100. Sasa ukija kwenye uzinifu, mwanamke ndiyo kiongozi wa ile zinaa.